Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa heshima uendelee kusimama. Viongozi wengine ninaomba mketi.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Hamadi Masauni Yusuf naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Mimi Hamadi Masauni Yusuf naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri. Vyote vile sitatoa siri ya baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Abdallah Hamis Ulega naapa kwamba Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdallah Hamisi Ulega naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa ujenzi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Jerry William Silaa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jerry William Silaa naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Maryprisca Winifred Mahundi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Maryprisca Winifred Mahundi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi James Henry Kilabuko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi James Henry Kilabuko naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi James Henry Kilabuko naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Stephen Justice Nindi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stephen Justice Nindi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya unaibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stephen Justice Nindi naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Anderson Gukwi Mtatembwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anderson Gukwi Mtatembwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anderson Gukwi Mtatembwa naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mobhare Holmes Matinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mobhare Holmes Matinyi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mobhare Holmes Matinyi naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Hamadi Hamisi Hamadi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamadi Hamisi Hamadi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamadi Hamisi Hamadi naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Susan Salome Kaganda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Salome Kaganda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Salome Kaganda naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Tobias Masandiko Makoba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Tobias Masandiko Makoba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Tobias Masandiko Makoba naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa uridhie Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi aketi. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio la uapisho, naomba uridhie sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili ya Utumishi wa Umma, ili aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili kwa viongozi ambao umewaapisha hivi punde. Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, karibu.
Toka. Nenda.
Ya, labda niwaombe sasa mtakaotoa ahadi mbele ya Mheshimiwa Rais msimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili
32 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu wa mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mketi na kuweka saini.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mustafa Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, ndugu viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar. Mheshimiwa Rais, naomba sasa uridhie nimwalike Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu fupi na kisha kukaribishe wewe kuzungumza na viongozi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Waheshimiwa viongozi wote mliokula kiapo mbele ya Mheshimiwa Rais na mbele ya macho ya Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa ushindi mnono wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila shaka inatupatia sura nzuri huko tunakokwenda. Lakini maana yake kwa viongozi ambao mmekula kiapo asubuhi hii na viongozi wengine wote, maana yake tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuhakikisha kwamba yale ambayo Watanzania wanataka tunayatekeleza kikamilifu kuendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakapoingia kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwakani. Mheshimiwa Rais imempendeza kufanya mabadiliko katika timu yake ya ushindi. Kwa hiyo tunawasihi sana mkafanye kazi yenu ambayo Mheshimiwa Rais anawatarajia mfanye na Watanzania wote. Mkafanye kazi ya kushirikiana na viongozi ambao mtawakuta katika nafasi zenu ambazo mmeteuliwa. Tunasikia sikia Mheshimiwa Rais pengine kuna ubabe kidogo. Hapana. Twende tukacheze kama timu ya ushindi. Mkaheshimu mawazo ya wataalamu ambao mnawakuta katika nafasi zenu ili tuweze kushinda, tuweze kuwaletea ushindi wananchi wa Tanzania kwa maana ya maisha ambayo ni bora zaidi. Kwa waheshimiwa mabalozi mlio hapa sasa, mnafahamu vema ajenda yetu kuu ya diplomasia ya kiuchumi. Mkaifanye vema ili jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia falsafa ya R4 iweze kutekelezwa kwa ukamilifu. Waheshimiwa viongozi, kwa nafasi niliyopewa kusalimia, na wapongeza sana kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na Watanzania. Kwa msiende kutuangusha, msimwangushe Mheshimiwa Rais. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kusalimia. Sasa ninayo heshima ya kukuomba uweze kujiongea pale kwenye podium na kutupatia maelekezo yako na nasaha zako kwa Watanzania na wateule wa hawa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani, Jaji Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Jaji Sivangirwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, tuna mwenyeji wetu hapa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Tunashukuru mwenyeji kuwa nasi hapa. Mwanasheria mkuu wa serikali, nimekuona kwa mbali upo. Ndugu zangu mlio hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kukutanisha leo hapa kwa shughuli hii hapa Ikulu ndogo Zanzibar. Lakini la pili, kuwapongeza mlioteuliwa, mliobadilishwa tu nafasi zenu, hakuna uteuzi mpya isipokuwa kwa upande wa mabalozi labda, lakini wengi mmebadilishwa tu nafasi zenu, na shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule. Wengine kati yenu mmepokonywa tu mamlaka mengine, kwa mfano Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, habari imetoka tumeipeleka kule kwenye michezo na utamaduni na mambo mengine, habari imeingia kule. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kubwa ya kuangalia teknolojia ya habari, na hilo ndio nataka nianze nalo. Kwa kuwa tunakwenda na kasi ya ukuaji wa sekta ya mawasiliano na teknolojia, na sio tu hapa ndani ya nchi lakini dunia nzima. Lakini pia kama mnavyojua, tumekuja na mkakati wa uchumi wa kidigitali wa kitaifa ambao ukiutizama vizuri mkakati ule unataka shughuli ya peke yake, ni mpana mno na unataka kushughulikiwa peke yake. Sasa experience yangu katika miaka hii mitatu au toka tumeunda wizara hii, nimeona concentration kubwa inakwenda kwenye sekta ya habari, na huku kwengine mnafanya vizuri, lakini hatuendi kwa kasi ile ambayo tunatakiwa tuende. Kwa sasa nimewapoka habari, nimeipeleka kule ili mu concentrate kwenye teknolojia ya habari, na mnajua mikakati yetu, mnajua miradi iliyopo, concentration iwe kule. Lakini vile vile mawasiliano ndani ya nchi na kutunganisha na nje ya nchi. Minara ya simu, nimekuona juzi waziri, na kushukuru umezunguka sana na kuhimiza minara iliyopo ambayo ndio imechukua bajeti ya mwaka huu. Umetaka ikifika kipindi fulani minara yote iwe imemalizika kujengwa. Hilo moja. Lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya TTCL isimame na liwe shirika la kibiashara hasa, vile vile shirika la posta na simu. Lakini tuna kazi ya kujiunganisha sisi na nchi jirani kupitia broadband yetu Mkonga, ambayo tumefanya kazi nzuri, lakini bado tunatakiwa kufanya kazi nzuri. Ndani ya nchi hapa tunazungumza masuala ya satellite, na hiyo ndio kazi kubwa sana. Kwa hiyo nataka waziri na timu yako, katibu mkuu na timu zenu, mkashughulike sana kwenye mambo hayo, na ndio maana habari nimeitoa kwenu nikaipeleka kwenye michezo, mambo ya sanaa na mambo mengine. Sasa niende huko Profesa Palamagamba Kabudi, nimeipitia vizuri CV yako, kumbe we ni mwanahabari, pamoja na kwamba ni mtu wa sheria, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo nimekupeleka pale ku beef up ile sekta ya habari ambayo nimeihamisha, nimeipeleka.
Na kwa uzoefu wako jinsi unavyozungumza na uanahabari wako na uanasheria, nahisi utakwenda vizuri sana na hii sekta ya habari. Kule kwenye sekta ya michezo na sanaa zao, kijana yupo Hamis Mwinjuma yuko wapi? Kijana yuko huyo hapo. Mpe msukumo aende akaisimamie vizuri hiyo sekta, wewe ukiwa hapa juu supervisor, lakini kamata sekta ya habari. Unajua vizuri changamoto zilizoko, malalamiko yao, nenda kaikamata sekta ya habari. Alafu mambo mengine kijana wewe atakwenda mbio nayo. Kwa upande wa sekta ya Ndumbaro, wewe sio mwanahabari, wewe mwanasheria haswa haswa, na najua ulishajitayarisha vizuri na CHAN na AFCON kwa sababu ni mwanamichezo pia. Lakini nikaona bora urudi kwenye sheria. Urudi kwenye sheria kwa sababu matayarisho yale uliyafanya vizuri na naibu waziri na timu iliyopo wataendeleza vizuri sana. Kwa hiyo wewe nenda kaisimamie tena sheria alikoondoka Profesa Kabudi. Nenda pale kasimamie. Kipindi hiki tulichopo unatakiwa uwe macho sana na mambo ya sheria. Kuna madai mengi mengi huko yata involve sheria, uwe sharp kwenye kuya-identify, kuya-analyze na kutoa majibu ya hayo mambo. Kwa hiyo nenda kasimame vyema huko. Mambo ya CHAN na AFCON utaingia, lakini umesha train vijana uzuri, umeanza miradi ya AFCON vizuri, na ni imani yangu kwamba itakwenda kumalizwa, itakwenda kutekelezwa vizuri. Kwa nenda kaingie deep down kwenye sheria kwenye kipindi hiki. Dada Aisha, Dada Aisha, ninakuondosha hapa na kuweka hapa na kuweka hapa, lakini ndio kazi za serikali. Nimekupeleka mifugo na uvuvi. Sasa hiyo high heel ikavuke. Zile jeans ulikozificha kazifukue. Sekta yako ni mifugo na uvuvi. Unawajua wafugaji. Wafugaji wetu walivyo na makero ya kuingia kwenye hifadhi, makero ya kwenda kula mihogo ya watu na mahindi ya watu, mambo mengi. Na kule kwenye uvuvi, blue economy, tunazungumzia blue economy. Kwa hiyo natarajia sasa kile kiti utakiacha na utashuka na wataalamu uende kwenye field ukafanye kazi yako. Na kutakia kila laheri. Masauni, twende ukaimarishe muungano wetu. It's another CV kwa wewe. Lakini pia ndio sababu ya kurudi Kikwajuni sasa ukae muda mrefu pale. Maana sikia watu wanalizengea jimbo. Sasa wewe katika kuimarisha muungano muda wote utakuweko pale. Umefanya kazi nzuri mambo ya ndani, sasa nenda kaimarishe muungano, nenda kwenye mazingira. Kuna wataalamu wazuri pale watakusaidia kwenye mazingira. Kuna safari nyingi sana za mazingira. Tunataka ukarezi sauti, tulinde mazingira yetu kama Waafrika, kama Watanzania. Kwa hiyo kazi nzuri ulioifanya mambo ya ndani, nenda kaifanye kule. It's another CV kwamba nimetoka huku nimeingia huku, japo kwa muda mfupi. Sijawapeleka huko mkapaki, nimewapeleka mkafanye kazi. Kwa hiyo kafanyeni kazi, na kipindi kizuri hiki cha kukaa Kikwajuni na mambo mengine tutanong'ona kwa siri ya kufanya ukiwa huku. Asante. Ulega, unakwenda wapi? Nimekupeleka wapi Ulega? Wizara ya Ujenzi. Muulize Bashungwa kilichompata bungeni huko na miradi yake ya EPC plus F. Sasa nenda kaanzie pale aliporekebisha Bashungwa. EPC plus F yote tuliifuta kwa sababu hatuna uwezo. Na maana kamili ya EPC plus F, anayekubali kuchukua aanze na pesa yake, ajenge na pesa yake. Sasa wanasema EPC plus F pesa itoke serikalini, hiyo hapana. Kwa hiyo nenda kaanzie pale na uendeleze Wizara ya Ujenzi vizuri. Sawa? Haya, nakuamini na nadhani utakwenda kufanya hivyo.
Jerry tumeshazungumza, Mary Prisca, kwa sababu wizara yenu imebadilika jina, imebidi na wewe uingie kwenye kiapo. Nendeni kaifanyie kazi vyema hiyo sekta. Lakini